Jana kwenye pitapita zangu nimeona kitu Alikiba ameposti. Napenda namna Alikiba anavyofanya kazi na Simba. I love that.
Yep, mambo vipi mwana Simba, Mtanzania, mwana michezo? Nakukaribisha siku ya Jumapili Superdome, Masaki kuanzia saa 12 na surprise yako.
Laiti kama tungekuwa tunazingatia professionalism, huu mambo uchawa uchawa usingekuwepo. Alikiba anafanya kazi na Simba very professional. Very, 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 very professional. Very professional. Humkuti ovyo ovyo kwenye matukio ya Simba Simba yani. Yaani kakaa kama chawa chawa kama chale chale fulani humkuti. Ukimkuta kwenye tukio la Simba ujue kuna jambo. Mimi nimemuona Alikiba kwenye matukio ya Simba wakati wanazindua jezi msimu uliopita, ndio Alikiba katambulishwa pale. Aenda kuperform Simba Day. Tukio la Simba Day. Nikaja kumuona wanaenda kuzindua sui jezi, ilikuwa sui Iringa, si ilikuwa Kilimanjaro, Morogoro kama sikosei. Morogoro. Nikaja kumuona tena Alikiba kwenye tukio la Simba, si ilikuwa wapi? Nao nimemkuta ndio yeye anazungumza Jumapili uzinduzi wa jezi za Simba. Anazungumza kuna jambo na anawaambia nina zawadi yenu. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kutoa wimbo mwingine wa Simba. Na ndio kuna muda anavipa hadhi matukio ya Simba, anayapa hadhi. Kwa sababu jamaa akiongea kitu kuhusu Simba unahisi kabisa kuna kitu kipya kinaenda kutokea. Very professional. Yaani kuna muda kwa mfano kwenye Yanga, yaani unaweza kukuta kila siku wasanii wanatoa nyimbo za timu. Kila siku huyu kaimba huyu, brother, not professional. Yaani ni randomly. Lakini unakuja kumkuta huyu kweli ni msanii ambaye ni ambassador wa Simba. Na nimependa kiukweli namna Simba wanavyoitumia fanbase ya Alikiba. Wanavyomtumia Alikiba. I like it. Nimependa. Yaani sasa hivi ukitaja msanii ambaye must kwa Simba na wanajua atafanya jambo, Alikiba. Simple. Na kuna wasanii wengi. Sijui kule Yanga kuna nini jamani? Yaani mara huyu kaimba huku, katoa verse, huyu katoa su chorus, huyu katoa si kafanya remix, huyu kaja, man, very randomly. Mimi sio mtu wa mambo ya mpira, lakini najaribu kuzungumza tu mtu ambaye anafanya kazi very professional. Yaani Alikiba akitangaza kitu Simba anafanya kitu fulani, hata watu wanashtuka. Na Alikiba hatakiwi kuivuruga ile nyimbo. Kama anataka aharibu, aimbe wimbo mwingine wa Simba. Ule ni wimbo wa Simba wa muda wote. Na mji wa Simba. Ule ni Simba, wimbo bora wa muda wote. Hajamention jina la mtu. Ametaja vitu, mafanikio ambayo yametokea Simba. Hajamsifia mtu. Very professional yani. Very, very professional. Wewe angalia hata kwenye wimbo aliimba Simba. Na mji wa Simba. Nyama. So nimeona Alikiba akasema ana zawadi. Labda afanye remix ya huu wimbo, aboreshe. Na ndio maana hata Yanga leo unaweza kuzungumza msanii gani ambaye ni alama. Akisimama unajua kabisa Yanga wana jambo. Hakuna. Kila msanii, kwa sababu sio tatizo la Yanga, ni wasanii wao. They are not professional. They are not. Chale uchale. Ndio maana hawawezi kutumiwa. Unashangaa hata tukio la Yanga wanamuita mshabiki wa Simba. Wewe angalia tu paredi ya Yanga, hakuna msanii ambaye ana uwezo wa kuwa na power kaitwa Mbosso, ambaye pale pale kwenye hiyo show anawaambia mi Simba, kwa sababu wasanii wao hawajajiweka professional. Ni ngumu sana kumuona msanii shabiki wa Yanga aje perform Simba. Mimi nimependa sana tukio la Alikiba, the way anavyo present kitu. Jumapili takuwa na zawadi yenu. Simple. So katika kitu mimi nasema na narudia hiki, Yanga wasanii ambao wana wa Yanga, mashabiki wa Yanga, kuna vitu vya kujifunza. Acheni uchale uchale, acheni uchawa uchawa, be professional. Yaani Alikiba tukio tumemwona kasimama na ule mdogo wake Mo Dewji yule Fatma, na hawakuwahi kusema wana jambo gani, sema tu jambo kubwa linakuja, mpaka leo lijatangazwa. Bas kaja kumuona siku kaenda kumsalimia Mo, bas mara moja kwa miaka miwili. Hafanyi vitu kwa uchawa uchawa. Yes, na hata wasanii wengi wanashabikia Simba.
Kwa mfano hata Ommy Dimpoz, lakini huwezi kumuona Ommy Dimpoz anaropoka ropoka kaimba Simba, mara kaimba wimbo wa Simba, mara kasifia sifia Simba. No way. Wanaimba Yanga kuwa bingwa, lakini Yanga haiwachukui kwenda kwenye paredi zao. They are not professional. Harmonize, Marioo wametunga minyimbo mingi ya Yanga, lakini hawatumiwi. They are not professional. Ndio maana nimekwambia iga, angalieni mfano tu Alikiba nao kafanya kazi na Simba. Sisifi Simba, namsifia Ali. Una uwezo wa kuona wasanii ambao wanashabikia Simba. Mfano Joh Makini. Mfano Joh Makini, shabiki wa Simba tena kindakindaki. Lakini huwezi kuona anafanya vitu ni professional. Joh Makini sio kaja akapona. Hata wakati Yanga wanachukua, Simba wanachukua makombe, ulikuwa unaona namna wasanii wa na huku, mtu ambaye alikuwa anaponda indirect way alikuwa ni Tundamani. Tundamani. So hiyo nimejaribu kujaribu kuongezea tu vitu ili angalau tunapenda. Mimi kwa upande wa wasanii siwezi kuwaponda Yanga. Watu wao tena, katika kitu nizungumze, katika watu ambao ni very professional ni viongozi wa Yanga. Angalia tofauti yake hapo. Na tena nilisikiza hata interview ya Ommy Dimpoz wakati anafanya na B Dozen. Big shout out sana my brother Twanga la Twiz B Dozen kwenye podcast yako ya Dozen Selection. Anasema yeye pale Yanga anawafahamu watu ni mashabiki wa Simba kindakindaki, ila wanafanya kazi Yanga, na matajiri au viongozi wa Yanga wanajua kabisa huyu ni shabiki wa Simba. Viongozi wa Yanga very professional. Shida wasanii ambao wanashabikia Yanga, ambao wanaimba nyimbo za Yanga, kuna sehemu wanakwama. Kama wangeweza kudili nao viongozi wa Yanga vizuri, wangekuwa wananufaika sana. There is no way shabiki wa Simba, sio kwamba ni kosa, kamchukua Mbosso ambaye ni shabiki wa Simba kaenda kuperform kwenye tukio lenu wakati mna wasanii. Maana yake ni kwamba wasanii kuna namna wana miss, lakini viongozi wa Yanga kikweli sitaki kuwaponda, wako professional kabisa, wanajua kusimamia vizuri. Mimi nimesikiza interview ya Ommy Dimpoz anasema kuna mashabiki, kuna watu wameajiriwa GSM pale Yanga, sio tu GSM, Yanga, mashabiki wa Simba na viongozi wanajua, kina Gharib GSM wanajua huyu ni Yanga, huyu ni Simba, lakini wanazingatia neno professionalism. Nina uhakika hata Simba kuna watu ambao ni mashabiki wa Yanga wameajiriwa. Nina uhakika huo. I'm not real sure, but nina uhakika. So tukizingatia neno professionalism, mpira wetu utakuwa mbali, hasa kwa wasanii. Wasilete uchale uchale, uchawa uchawa. Hapo ndo wanapoharibu. Ndio maana nimewapa mfano wa Ali. Alikiba anafanya kazi professional way. Na hata leo Alikiba ana uwezo wa kukutana na watu wa Yanga, still bado wakamchangamkia, kwa sababu huwezi kumkuta anatumika kichalechale popote. Huwezi kumkuta. Anafanya kazi professional kabisa. The same kwa viongozi wa Yanga, Engineer Hersi na timu yako, big shout out sana. Hongereni viongozi. Namna kuonyesha nyinyi ni professional, mna uwezo wa kumchukua msanii wa Simba kaenda kuperform kwenye tukio lenu. Ila shida ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za Yanga ndio mistake. Mistake. Hata tupate wimbo mmoja ambao ni wa Yanga. Pate wimbo mmoja mkubwa tu kama ule wa Alikiba na Simba ambao ni special kwa sababu ya Yanga. Msiimbe hivyo vitu vya kukwandia, vitu ambavyo baada ya msimu mmoja vimeisha. Umemwimba Aucho leo, Aucho hayupo. Maana yake wasanii lazima muwe makini tena kutumia hizi brandi kunufaika. Mimi nimemaliza bwana. Hao ni maoni yangu mimi, sijasema mnakosea. Maoni yangu mimi. Kama una akili jiongeze. Na ndio maana hakuna msanii mmoja mkubwa wa Yanga. Kwa nini Diamond mpaka leo hajatunga nyimbo ya Yanga? Wasanii wengi alafu wameleta uchawa uchawa uchale uchale. Okay. Mimi nimemaliza bwana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Mbanga. Next time. Ciao.